Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza au ni jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako hapa sipo kuanza kusearch au kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa ligi kuu ya Tanzania bara? Unafahamu kama sasa hivi Yanga yupo juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara akiwa anashika pale nafasi ya kwanza kabisa kileleni akiwa na alama zake 64, tofauti ya alama 13 ambazo anamwacha Simba Sports Club. Unafahamu kwamba Yanga bado alama tatu muhimu tu ili waweze kutangaza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa hivi ligi kuu imeweza kusimama na inarejea tarehe 12 ambapo utaweza kushuhudia Yanga akiweza kuingia tena uwanjani kucheza mchezo ambao kama akishinda basi anaenda kutangaza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa leo hii pia shirikisho la soka TFF pamoja na bodi ya ligi kupitia wameweza kutangaza, anazungumzia wameweza kulizindua pia kombe jipya la ligi kuu ya Tanzania bara. Pia wameweza kuainisha kwamba kama endapo bingwa anapata kiasi gani, mtu wa pili anapata kiasi gani. Kwa mujibu ambavyo wameweza kuainisha hiyo taarifa, wamesema kwamba bodi ya ligi imetaja kitita cha shilingi bilioni 1.8 kama zawadi na bonus kwenye ligi msimu huu, na huku bingwa akitengewa shilingi milioni 100 kutoka NBC na shilingi milioni 500 kutoka Azam. Unaona bana, wakasema kwamba mshindi wa pili ataondoka na shilingi milioni 50 kutoka NBC na shilingi milioni 250 kutoka Azam. Watatu atazawadia shilingi milioni 30 kutoka NBC, lakini pia atapewa shilingi milioni 225 kutoka Azam FC. Sasa unaona bana, kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo ligi kuu imepanda thamani kweli kweli. Sasa ukiachana na hivyo, stori kubwa ambayo imeweza kutikisa zaidi ni kuhusiana na msanii mkubwa hapa Tanzania. Hapa nazungumzia Nasibu Abdul aka Diamond pamoja na Bwana Haji Sunday Manara wameweza kuteta jambo kuhusiana na kombe jipya, na Diamond akaweza kugusia kile ambacho yeye amekiona, na watu wengi wakaanza kujiuliza ni kweli Diamond ameweza kuikacha klabu ya Simba na kuweza kuhamia upande wa pili, upande wa Yanga, kama ilivyo kwa mujibu wa Haji Manara alisema kwamba ipo siku atamvuta Diamond na yeye kuja Yanga. Sasa leo hii baada ya kuweza kutambulishwa sasa kwa kombe jipya hilo, Haji Manara akaandika kuchagua nako ni kupanga. Unaona bana, Diamond Platnumz akaja akacomment akasema, nawaza tu kwa mara ya kwanza kombe hili jipya timu gani sijui itaandika historia ya kuweza kulichukua. Unaona bana, na wakati unafahamu kabisa Simba katika mbio za ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara tayari mwendo alishaweza kumaliza, kwa sababu Yanga alama tatu kupata kwenye michezo yake iliyosalia ni jambo la kawaida kabisa, na hata Simba wenyewe wanafahamu kabisa kwamba ubingwa wa ligi kuu msimu huu sio wao, lakini Diamond ambaye alikuwa ni miongoni mwa mashabiki wa klabu ya Simba na Aliwahi kunukuliwa sehemu akisema kwamba bwana Haji Sunday Manara ndiyo alimshawishi kwenda Simba. Kwa hiyo leo hii anapokuja kucomment hivi inaonekana kama vile watu wengine wanavyodai kwamba bwana Manara tayari ashaweza kufanya kwake kwa kuweza kumtambulisha ama kumvuta Diamond kuja kushabikia klabu ya Yanga. Kumbuka Diamond alipokuwa katika tour yake 4 kule Mwanza, ambako siku hiyo hiyo ambapo ndo kilipigwa kipute cha mechi kati ya Simba na Yanga, ambako ni kombe la FA ambako Yanga aliweza kumtoa Simba. Kumbuka Diamond alikuwa na show yake na bwana Haji Sunday Manara alipanda jukwaani na akaweza kumpelekea jezi ya Young African, na Diamond akaweza kuipokea na kuiweka pembeni, lakini kuivaa hapo. Lakini kitendo hicho kinaashiria kwamba kweli Diamond ameweza kuhamia ndani ya upande wa mabingwa wa kihistoria Young African. Tusubiri, mambo ni mengi ila muda ni mchache. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.